Niliuliza swali hili kwa wanafunzi wa chuo kikuu na nilisubiri kwanza mpaka na walimu wao wawepo, na hii inaonyesha sasa ubora wa Qur'ani katika maisha ya mwanadamu. Na ninapokuambieni kwamba Uislamu ni jambo la ajabu, ni kitu cha ajabu muhimu sana, muelewe hivyo mama zangu na wazee wangu, semeni inshallah. Bora mtu achukue kila kitu katika maisha yako, asichukue Uislamu wako. Semeni inshallah. Bora mtu achukue kila jambo, akuchukulie mali, akuchukulie nyumba, akuchukulie kila kitu katika nafsi yako, bali akubakishie kalima ya la ilaha bas. Na Mungu atujalie tufe hivyo. Allah atujalie tusimamishe swala. Sasa nilipokwenda university niliongea na watu wa chuo kikuu, lakini moja ya swali nikauliza, je, nyinyi wanafunzi wa chuo kikuu na walimu wenu, katika usomi wenu mnaelewa kwamba yuko binadamu anaweza kuwa na mioyo miwili katika mwili mmoja? Very difficult question. Ilikuwa swali gumu. And they answered to me, we have not heard that. Hatujasikia hilo. Sema la ilaha illallah. Waliniambia hatujasikia hilo. Kaambia, so today it will be your first time to hear that. Leo itakuwa ndio siku ya kwanza ndema lile noble Quran. Al-Ajaz al-ilmi fi kitab Rahman. Miracles of Allah subhanahu wa ta'ala in the glorious Quran. That is what I want to say or to speak or to preach today. Listen me properly, open your mind. In French we can say, si vous aimez arrêter, la vie est née, tout d'abord, ouvrez votre esprit. Sikiliza vizuri. Écoutez-moi, écoutez-moi bien. Sikiliza vizuri. Semeni inshallah. Semeni inshallah. Ningejua na Kimwera ningesema na Kimwera vile vile. Au kinini Kimakonde. Nikawaambia watu wa university, watu wa chuo kikuu, kama hamwe Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ndani ya Qur'an maajabu ya kuumbwa kwa viumbe mbalimbali, lakini hasa huyu kiumbe anayeitwa mwanamke. Naomba mama zangu mnisikilize vizuri, semeni inshallah. Ukiondoka hapo ukamwambia na mumeo, mimi ni mtu wa maajabu. Ndani ya Qur'an, wa min ayatihi, and among of signs of Allah subhanahu wa ta'ala, among of great miracles of Allah subhanahu wa ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Mungu aliwaumba wanawake wawe ni alama, maajabu, miujiza ya Mungu ndani ya hii dunia. Sema la ilaha illa Allah. Hata haufurahii Mungu kakuita wewe ni muujiza, na hauoni kwamba hiyo ni thamani ya Uislamu, namna ulivyomtukuza mwanamke. Mwenyezi Mungu kamtaja mwanamke kama alama, muujiza, aya. Na ukisikia aya ya kwanza ni maandishi ya Qur'an. Aya ya kwanza ni iliyobeba Qur'an, ndio ilibeba aya. Aya ya pili ni mwanamke. Halafu kunabakia hizo aya nyingine. Wa min ayatihi khalaqa as-samawati wal arda wa min ayatihi khalaqa al-layla wan nahara wa min ayatihi khalaqa hadha wa hadha wa min ayatihi khalaqa hadha wa hadha. Mungu ndiye anayejua, ziko nyingi, lakini hizi ninazozitaja ni alama kubwa. Ya kwanza Qur'an, ya pili mwanamke. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, walakad khalaqna al-insana min sulalati min tin, tulimuumba mtu kutokana na udongo mkavu ambao umechujwa. Sulala ni kitu kilichochujwa, purified thing, kitu kilichochujwa kinachotokana na udongo. Sema la ilaha illa Allah. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qarari makin, halafu huyo kiumbe akageiwa akajaliwa kuwa ndani ya tumbo la mwanamke. Thumma ja'alnahu nutfa, akiwa ni nutfa ndani ya tumbo la mwanamke. Yani mwanadamu wakati anaumbwa, hatua ya kwanza ni Mwenyezi Mungu amewajalia wanawake wote mliokaa hapa ni kama vile viwanda vya kiutengenezaji vya Mungu kwa ajili ya kuleta viumbe humu duniani. Ninyi nyote mliokaa hapa, haijalishi una mtoto wa malaa, Mungu amekujalia wewe ni kama njia Sabil, na ndio nane Qur'ani thumma sabila yassara, tukampitisha katika njia. Mungu amekufanya wewe kama njia ya kuleta viumbe hapa duniani. Sema la ilaha illa Allah. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad alikuwa akipenda mno Waislamu wanaume wawalinde wanawake. Bwana Mtume Muhammad alikuwa akisema hivyo, walindeni wanawake. Na mwanamke wa Kiislamu akidhalilishwa aidha kwa matusi au akavunjwa heshima yake, kuna haki kabisa ya kupigana jihadi kumlinda mwanamke. Sema la ilaha illallah. Mungu alipomchukua mwanadamu kamweka ndani ya tumbo la mwanamke, alikuwa nutifa. Nutifa maana yake ni smallest living thing, kitu kidogo kinachoishi kisichoonekana kwa macho. Yaani mwanadamu wakati anaumbwa ndani ya tumbo la mama yake alikuwa kitu kidogo ambacho hakionekani. Na ndio maana kwa udogo huo Mungu akamlaumu binadamu kwa makosa yake, akasemaje? Khalaqal insana min nutfatin fa idha huwa khasimu mubin. Mungu alimuumba mtu kwa udongo, kwa nutifa, mbegu ndogo. Ghafla huyu mwanadamu akageuka akawa ni hasimu kwa muumba wake. Unapaswa uonyeshe heshima kwa Allah, uonyeshe utiifu kwa Allah, unyenyekevu kwa Allah. Sema la ilaha illa Allah. Maelezo ya Qur'an nasema baada ya mwanadamu kuwa nutifa, fahalakna nutifatan alaka, tukaumba ile mbegu ambayo ni nutifa, ikawa pande la damu ambalo limening'inia ndani ya tumbo la mwanamke. Nisikilizeni nilivyowaambia watu wa chuo kikuu, semeni inshallah. Kisha Mungu akaliumba pande la damu likawa mudhiga, pande la nyama. Lakini neno mudhiga na neno alaka ni maneno muhimu sana katika lugha ya Kiarabu. Alaka kitu ambacho kimening'inia, mudhiga kitu ambacho kimetafunwa. Kutokana na madhaga mudhiga, madhaga mudhiga, kilichotafunwa. Kwa hivyo wanataaluma wamesema mwanadamu akifikisha karibia miezi 3 katika hatua za mwisho za kukaribia kuwa miezi 4, anakuwa katika level inaitwa embryonic risk. Wanasayansi wanasema ndani ya hatua hii mwanadamu anagawanyika mapande matatu. Anakuwa na pande la kwanza la juu inaitwa ectoderm, pande la pili mesoderm, pande la tatu endoderm. Mapande haya ndio ambayo Mungu anayatumia, anamuumba kiumbe mpya ndani ya tumbo la mama yake. Katika pande la kwanza la ectoderm, Mwenyezi Mungu anatumia pande hilo kuumba nywele za binadamu, kuumba kucha za binadamu na kuumba macho ya binadamu. Sema la ilaha illallah. Kwa hivyo kucha, macho, nywele na baadhi ya vitu vidogo vidogo kama hivyo vyote vimetokea katika pande la kwanza inaitwa ectoderm. Halafu linakuja pande la pili mesoderm. Mesoderm, pande la kati na kati ambalo Mungu katumia akaumba moyo wa binadamu, akaumba humo mapafu ya binadamu, akaumba humo figo za binadamu, akaumba humo utumbo wa binadamu na vitu vingine vinavyohusika na maeneo ya ndani. Halafu likaja pande la mwisho la chini, endoderm. Hilo ndilo ambalo Mungu kalitumia akaumba mapande ya mifupa ya binadamu. Mifupa yako yote migumu na milaini, mikubwa na midogo, yote imetokea kwenye hili pande la chini. Sema la ilaha illallah. Baada ya hapo Mungu asema, baada ya kufikia hatua hii akawa pande la nyama, akawa na mifupa, tukaivusha mifupa nyama, kisha tukamleta kiumbe mwenye muonekano wa ajabu mwingine. Huyu ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katazama ndani ya Qur'ani sura 23 aya nambari 12. Sema la ilaha illallah. Na jambo la ajabu, mwanadamu akishakuwa amefikisha miezi 4, kuna vitu wanataaluma wanaviita 7 characteristics of living things, sifa 7 za viumbe hai. Watu mliokwenda shule mnakumbuka sifa 7 za viumbe hai, si mnazikumbuka? Sema la ilaha illallah. Alafu umetika wabibi watupu hapa, sijui wajukuu wao wako wapi? Wajukuu ndio shasahau, wabibi ndio nakumbuka. Hii hatari. Ya Kwanza katika sifa za viumbe saba, lazima awe anapata nutrition, chakula. Ya pili, lazima atoe taka mwilini. Kweli si kweli? Ya tatu, lazima akue. Kweli si kweli? Atoe taka mwilini, akue, awe anakula na kadhalika, mpaka zifike sifa saba. Katika hizi sifa zote zinamfikia mwanadamu aliyekuwa na miezi 4 peke yake, yani maarobaini matatu sawa na siku 120 sawa na miezi 4, huyu mwanadamu tayari kishakuwa hai. Sema la ilaha illallah. Akishafika hatua hii, binadamu yeyote aliyekuwa hai lazima awe na mzunguko wa damu, blood circulation. Blood circulation inasimamiwa na kitu kinachoitwa moyo. Kitu kinachoitwa nini? Nisikilizeni vizuri sasa. Nisikilizeni vizuri, semeni ishara. Mama yoyote akiwa ni mjamzito, ndani ya mwili wake anabeba mioyo mingapi? Wa kwanza ni moyo wake mwenyewe, na wa pili ni moyo wa nani? Kwa hiyo mama anaweza kubeba mioyo mpaka 4 au 3. Sema la ilaha illallah. Mama akiwa na mtoto mmoja atakuwa na mioyo miwili. Akiwa na mapacha wawili, mioyo mitatu. Akiongezeka pacha watatu, mioyo minne. Kuna wanawake wanazaa mpaka mapacha wanne. Ni kweli sio kweli? Mioyo mingapi? Qur'ani inasemaje? Wama ja'ala Allahu lirajuli min qalbayni fi jawfi, Mwenyezi Mungu hakumjalia mwanaume yeyote kuwa na mioyo miwili. Hakusema watu, Mungu kasema wanaume tu ndio hawana mioyo miwili. Kwa nini mwanamke hakutajwa? Kwa sababu Mungu anajua mwanamke anabeba mimba, anaweza kubeba mimba na mwili wake ukabeba moyo wake, moyo mtoto wake, na wapacha mwenzake, na wapacha wa pili, na watatu, na wanne. Mama akawa na zaidi ya moyo mmoja. Sema la ilaha illallah. Nikawageukia wanafunzi wa chuo kikuu na walimu wao. Mnasema ninyi hamjasikia kwenye science. Nataka muni prove wrong. Je, sio kweli kwamba mwanamke anabeba mioyo zaidi ya mmoja kwa aya hii? Ni kweli sio kweli? Nataka mniambie hapa jamani, ni kweli sio kweli? Sijasikia. Ni kweli sio kweli? Qur'ani ni kweli sio kweli? Uislamu ni kweli sio kweli? Mtume Muhammad ni mkweli sio mkweli? Allah ni mkweli sio mkweli? Siku ya kiyama mtashuhudishwa haya maneno.